Ebana, mambo ni vipi? Natumai mambo yako yanakwenda poa kabisa na hope siku yako ya jana ya mapumziko ya Sabasaba, ya mapumziko I mean ya siku ya Sabasaba yalikwenda poa kabisa. We mwenyewe unajua uliitumia vipi siku ile ya jana. Kama ulienda kwenye viwanja vya Sabasaba kwenye maonyesho ya biashara mbalimbali na meet your star na vitu vingine kama hivyo, au ulispend tu home na familia ama ni vipi? Jibu nalo wewe mwenyewe kwamba siku ya jana uliitumiaje kwako. Lakini ni mengi sana yalikuwako siku ya jana huko Instagram. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mbali na hiyo issue ya Meet Your Star yaliyoiandaga Zamaradi Mketema pamoja na wasanii wengi sana. Ilikuwa ni miongoni mwa issue ambazo zina trend. Of course, Instagram ilijaa mavideo na mapicha ya huko Sabasaba kwenye mabanda ya hao mastaa. Lakini lingine ambalo lilikuwa ina trend ni kuhusiana na birthday za mastaa. Unajua jana, hey, I say, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 nimegundua kwamba kuna mastaa wengi sana ambao walizaliwa siku ile ama huwa wanakumbukizi ya siku yao ya kuzaliwa. Mimi nilijuaga tu Tanasha maybe na Mama Dangote na wengine wengine, lakini nimepata kufahamu kwamba kuna wengine zaidi ambao walikuwa wanaisherehekea siku ile, siku ya 7/7, yani ya 707. Well, kilichonisogeza hapa ni kukuletea udambu ama kuletea story kuhusiana na hii issue iliendaje kwa wale watu ambao walicelebrate siku zao za kuzaliwa, especially Tanasha Donna. Well, najua wengi sana mlitaka kujua kwamba Tanasha Donna siku yake imeendaje na birthday, na vile ni kwamba mwaka jana ilikuwa vile kwamba ilikuwa ni alifanyiwa party pamoja na mama yake mkwe. Hapa namzungumzia Bi Sandra, lakini mwaka huu kila mmoja yuko kivyake na kila mtu yuko na maisha yake. Je, ni kitu gani ambacho kilitokea kwa Tanasha siku ya birthday party yake ambayo ni siku ya jana? Basi full story nimekuletea hapa ama nimekusogezea hapa, nikukumbushe tu ama nikusii tu ukae mwanzo mwisho na mimi. Kama unahisi bando lako linakaribia kukata, basi fanya mpango wa kuliongeza, make sure simu yako ina chaji na vitu vingine kama hivi, kwa sababu ni issue konki kidogo ambayo nimekuandalia kwa sasa hivi. Nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Habari nyingi sana huwa zinapatikana hapa. Ukisubscribe tu basi update zote zitakuwa zinakufikia wewe kama mtu wa kwanza kabisa. Well, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kuna mastaa wengi ambao huwa wanasherehekea siku zao za kuzaliwa, na kama unavyojua mastaa wengi hii siku ya kuzaliwa kwao wameipa kipaumbele sana, na mara kadhaa huwa wanafanya party, wanaalika mastaa wenzao na vitu vingine kama hivyo. Sasa wengi sana walitaka kutamani kujua kwamba Tanasha siku yake imekwendaje. Je, ni nani na nani alipata kumuishi wa huku TZ, sio Kenya, kwa sababu tunajua Kenya ana wadau wengi na wafuasi wengi, afu kule ni nyumbani. Je, huku TZ baada ya kuondoka, je, kuna watu ambao wanamkumbuka kwa bayani hii siku angeweza kumuishi kama bado urafiki upogo, au baada tu ya kuondoka kwa kaka yetu na wao wakafuta urafiki? Unajua ndo vitu ambavyo wengi sana walikuwa wanahitaji kujua. Well, habari njema ni kwamba kuna watu ambao wametumia muda wao kumuishi Tanasha Donna kwenye birthday party yake, na ni watu wa TZ kabisa na mastaa. Najua utapata kujiuliza, je, hao ni watu nani? Lakini wengi sana maswali mengi yameangukia kwa Diamond Platnumz kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz hajamuishi Tanasha Donna? Watu walitaka ati Diamond ambaye ni mzazi mwenzake angeweza kumuishi kwenye birthday kwa sababu hawana ugomvi wowote, na Tanasha mwenyewe amesema yuko sawa na baba mtoto wake, japokuwa ukifikiria zaidi unaweza kuona kama hakuna mambo ya usawa, lakini watu wengi sana walitamani kuona Diamond basi anamuishi mama wa mtoto wake birthday kama anavyofanya kwa watu wengine na vitu vingine kama hivyo. Jana kulikuwa na birthday ya watu wengi, hata mama yake na Diamond Platnumz, unajua. Sasa Diamond alipata kumuishi mama yake mzazi kupitia ile clip za watoto wake walivyokuwa wanamwimbia, I mean Tiffah na Nillan walivyokuwa wanamwimbia bibi yao kupitia Instagram. Diamond hakuwa hata na makuu, mpaka watu wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje Diamond kwenye birthday ya mamake mwaka huu amenyamaza kama hakuna kitu kinachoendelea. Yeye alichofanya kuandika hata maneno mengi, aliposti ile video clip ambayo hata Mama Dangote aliposti kwenye Instagram page yake ikionyesha Tiffah na Nillan wakimwimbia bibi yao birthday, I mean wimbo wa birthday ule wa happy birthday.
Birthday to you bibi. Unajua ndio kitu ambacho amekiposti na akaika tu vimoji vya maua then akamtagi pale Mama Dangote. Watu wakawa wanajiuliza kwamba Diamond mbona umefanya hivi, kitu ambacho tulikuwa tukitarajii. Unajua mashamsham mengi wameonyesha wakina Esmo, wakina Romy Johnson na watu wengine zaidi. Sasa issue ni kwamba miongoni mwa watu ambao wamemuishi Tanasha kutoka huku Tanzania ama 255 ni kwamba kuna Nandy. Unajua Nandy sasa hivi amekuwa ni yuko karibu sana na Tanasha, I mean yuko karibu sana na Tanasha. Kwa hiyo kupitia Instagram page yake Nandy na yeye amemposti picha ile ambayo Tanasha amezifanya kama ananilia photoshoot kwa ajili ya birthday yake mwaka huu kwenye mavazi ya Arabic ama kwenye mavazi ya Indian, yani kwenye mavazi ya Kihindi. Akaposti pale picha then akaandika happy birthday my lovely one, I wish ningekuwa huku, I mean I wish ningekuwa huku to turn up but enjoy it is your birthday, I mean it is your day Tanasha Donna. Tanasha Donna kamtagi pale, huyu ni Nandy. Well, sichangai kwa sababu kuna urafiki na hawa wameandaa kwa kuna issue yao ambao wameiandaa hivi soon kwamba ile ya hit challenge bet na nini hit challenge battle. Kwa hiyo soon wanaweza wakaifanya hiyo issue na vitu vingine kama hivyo. Kwa huenda urafiki wao umeunganishwa na music kwa sababu mara nyingi sana Tanasha naye anapenda kumzungumzia Nandy ama anapenda kumposti Nandy na vitu vingine kama hivyo. Kwa huenda naye ameamua kumposti kwa sababu ni rafiki yake na kumwishi birthday. Lakini kuna mwingine Wolper Stylish ama Jacqueline Wolper amemposti pia au amemuishi Tanasha na kumwambia Tani bebe, I mean you know I love you, enjoy your day queen, akamtagi pale Tanasha Donna. Huyu ni Jacqueline Wolper, naye vile vile tunaona yuko na ukaribu kidogo na Tanasha Donna. Lakini kuna huyu ambaye ni Noel, Noel GTZ ambaye ni vile vile ni mtu wao, ni specialist ama ni mtu ambaye huwa anawadesignia mavazi kwenye issue zao za music. Hata alipokuwa huku WCB Tanasha alikuwa mara nyingi anamtumia huyu Noel kwenye kumdesign mavazi yake ni akiwa location na vitu vingine kama hivyo. Yeye kama rafiki yake na ni mtu ambaye ashawahi kufanya naye kazi, amemwish naye happy birthday Tanasha, kaposti picha ile ile na kuandika her birthday sweet, live life to the fullest my sweet. Akaandika maneno mengi sana hapo ya Kiingereza anyway, lakini ujumbe mkubwa ni huo hapo kwamba kumuishi birthday Tanasha Donna. Well, sasa watu wengi walikuwa wanasubiri kwamba huenda Diamond na yeye atafanya hivyo au wale timu ile ya Wasafi maybe Lukambo labda, kwa sababu miongoni mwa watu ambao Tanasha alikuwa haja wa unfollow ni Lukambo, lakini vile vile hata wengine walitarajia maybe Mbosso angeweza kufanya hiko kitu kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshafanya naye mnyanilia nyimbo, lakini hakuna hata mmoja. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Wasafi Media ama Wasafi FM wamemposti Tanasha Donna. Kuna Wasafi FM wamempost Tanasha Donna na kuandika leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mrembo na mwanamuziki kutoka 254 Kenya, Tanasha Donna. Tunakutakia maisha marefu yenye heri na baraka tele. Happy birthday Tanasha Donna. Wakamalizia pale na kusema je, ni wimbo gani unaokubali zaidi kutoka kwake? Kwa hiyo hii ni kutoka Wasafi FM, na kama unavyojua hii Wasafi Media CEO wao ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi hapa ni wanamwakilisha Diamond na timu nzima ya WCB labda, ama na timu nzima ya Wasafi labda. Ndio maana hata Diamond hajapata kujitikisa na kumpost kwa sababu anajua ikipostiwa huko basi hata yeye vile vile atakuwa amewakilishwa. Lakini Wasafi bana, kupitia hiyo media wamepata, media hii ya Wasafi FM wamepata kumposti Tanasha na vitu vingine kama hivyo. Sijui kwako umelichukuliaje baada ya kuona Diamond Platnumz hajamuishi chochote Tanasha Donna? Though ni jambo la kawaida, of course sio kila kitu wanafaa kusapotiana. Unajua kama wameamua kukaa mbalimbali ni sawa, kuna baadhi ya mambo sawa watasapotiana, lakini sio, unajua watu huwa wanahisi kwamba kumtakia mwenzako birthday wishes basi ndo kitu cha maana sana ama nini aje ni vipi, kwamba unaonyesha ule upendo, unaonyesha ukaribu, lakini kuna mwingine anaweza akanyamaza sawa, na anaweza situonyeshe hapa, lakini huko chini chini ama private amefanyia, labda amemDM, japokuwa sawa ameblokiwa, lakini hatuwezi kujua kama amemblock sawa, lakini kama Ile child kama mawasiliano yake yeye na Tanasha yanaendelea, kama Tanasha alivyosema kwamba yeye na Diamond hawana issue yoyote, wanawasiliana kama kawaida kwa ajili ya mtoto, basi huenda kuna taratibu ambazo zimefanyika, yeye mwenyewe labda chini chini huko ameamua kumuishi kwa njia hiyo ya mawasiliano ambayo huwa wanawasiliana. Mimi sijui wanawasiliana kivipi, lakini ndo hivyo. Well, lakini watu walitaka kuona hii issue wazi kabisa, ikiwa wazi kabisa, inaonekana kabisa kwamba kupitia Instagram kwamba Diamond amefanya kitu hiki kwa Tanasha. I mean, mzazi mwenzake, lakini sicho ambacho kimetokea. Well, mtazamo wako ni nini wewe kupitia hii news? Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Fanya hivyo sasa, usahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.